Umeona kwamba leo wewe umeamka sasa hivi unaangalia TV, hiyo ni neema kubwa sana, lazima umshukuru Mungu wako. Karibu sana kwenye kipindi cha The Avenue Mawazo Huru, naitwa Anganile Thompson kutoka ghorofani kwetu TBC1 Dar es Salaam Tanzania. Shukrani sana. Leo tuko na mtu mmoja ambaye ubunifu wake umemtoa Mbagala rangi tatu kule mpaka sasa hivi kwa big star sana kwenye mambo ya comedy, kwenye ucheshi, ambao sasa hivi wanazunguka nchi nzima kuwachekesha watu walionuna. Unajua kazi ngumu sana. Tuongea naye leo, usikose. Lakini pia kama una video zako umenitumia kwenye WhatsApp, ndio muda hapa wa kuziona, kama ungependa sana kucheka. Kwa leo ni fun fun kucheka mwanzo mwisho, interview na mchekeshaji comedian, video za kuchekesha baada hapo. Kwa hiyo karibu sana kwenye kipindi The Avenue. Naitwa Thompson, ndio tunaanza hivi.
Coolin', I'm coolin', coolin', I'm coolin', coolin', I'm just coolin', I'm coolin', coolin', I'm coolin', coolin', every day. They ask how I'm feeling. You see the outfit, playboy, I'm chillin', I'm chillin', I'm chillin', chillin', I'm chillin', chillin', I'm just chillin', I'm chillin', chillin', I'm chillin', chillin'. I got
Kipindi hewani sasa ni The Avenue Mawazo Huru. Karibu sana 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 sana. Shukrani kwa kuchukua muda wako kwa mimi. Leo niko na mchekeshaji mmoja ambaye yeye pamoja na MC Pilipili na Katrina Karatu wote hawa wanafanya kazi pamoja kufanya wewe ambao umenuna ucheke. Lakini yeye jamaa anatokea Mbagala. Sasa kwa muda mrefu sana kuna wasanii wakubwa ambao wakishatoka kwenye kazi zao wanazozifanya, wengine wanakuwa vile hawavuti. Lakini jamaa pale Mbagala anakuambia anafanya kazi na vijana wengi sana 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 ambao wanafanya comedy, ambao wasanii bado wachanga sana, anajaribu kuwainua. Unajua kama siku hizi Dar es Salaam bwana kuna hawa waitwa mbwa mwitu, sio wa vijana ambao mtu hawana kazi wanafanya, kwa hiyo mtu kama yule ukimwacha tu mtaani na kuwatia. Lakini jamaa anadii kazi na vijana wa kitaa ambao na yeye kishatoka basi anapata nao nafasi waweze kuonekana kwenye sanaa hii hapa ya uchekeshaji. Tuko na Dogo Pepe.
Niambie kama kawa.
Kiongozi, niambie. Bwana vipi issue hii?
Nashukuru Mungu.
Niona tuzo ya watu uko kwenye stage pale.
Mm.
Hiyo ndio the first time unafanya hizi issue hizi.
Ah, ile zipo kama mbili kwa sababu ile mara ya pili.
Ulikuwa unapiga piga tie fulani, suit nini?
Ya, ile mara ya pili, mara ya kwanza ilikuwa 2014 nilikuwa nachekesha tu kawaida.
Yeah. Wewe umefanya comedy kuanzia mwaka gani?
Kipindi hicho nipo primary napenda hii kitu, lakini nilikuwa sijui kipaji changu ndo hicho.
Ah.
Yaani nikikaa nyumbani hivi na hivi.
Okay.
Yaani si unajua Mungu mwenyewe anakuonyesha wewe njia yako ni. Kwa hiyo nilivyokaa baada ya muda hivi kuna nini tangazo lilipigwa EATV.
Na.
Bwana tafuta wachekeshaji the comedy walivyotoka mimi.
Ah, ndio.
Sasa mimi nikasema mbona naenda ngoja nijaribu tu zali. Mimi nimefanya kama kujaribu ndo sanaa yangu ilipoanzia hapo.
Okay. Yaani umejaribu tu na yeye watu mjua hapo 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 mbele kwa mbele.
Imo
Okay. Kwa hiyo kwa muda wote huu umefanya comedy. Kwa nini ukaamua sasa hivi kufanya kazi na MC Pilipili?
Nafanya kazi na MC Pilipili kwa sababu MC Pilipili ana kitu kama changu mimi ninachokifanya.
Ah, okay.
Alafu hii ni stand up, ni watu hawaijui bado. Sasa tukaona bora tuongeze nguvu mimi na yeye ili tufanye kitu kikubwa hivi.
Yeah. Na wewe kutoka Mbagala.
Ya Mbagala yani mimi nimezaliwa yani mimi Mbagala halisi kabisa.
Ni mzaliwa wa Mbagala kabisa? Mbagala rangi tatu au Mbagala ipi?
Rangi tatu pale.
Rangi tatu. No. Sasa MC Pilipili akazaliwa ni mtu wa Dodoma. Wewe Mbagala. Sasa ilikuwa kwamba mkakutana.
Sisi huwa tunafanyaga show za kila mwezi.
Ah.
Tunafanyaga sehemu mbalimbali tunafanya kila mwezi. Sasa yeye alivyotoka huko akaja tukawa tunampa chance ile ya kuperform. Nikasema huyu jamaa mbona mkali sana.
Eh.
Pale pale tukageana contact nini, bwana inabidi tufanye kitu, tufanye kitu. Ndio tukaanza kukutana.
Ile ya mwisho ya kila mwezi ya Bukuku, ya Evans Bukuku.
Ya Bukuku, ya Evans Bukuku.
Okay.
Na ile tunawaitaga wageni. Yaani tunawagea nafasi ya wageni ambao wakija kuna nini fulani, kuna muda fulani tunawakaribisha nao wanachekeshaga.
Okay. Na Katarina Karatu.
Ya Katarina Karatu nilikutana naye first time, nimekutana naye Geita.
Hiyo mbao mpiga kwenye show za
Ya show za tour hizi.
kwa kwanza itua mmeanza lini labda?
Kitambo tumeanza Dodoma, tukaja Geita, tukaja Musoma, nanio Mwanza, ndo sasa hivi tarehe 3 tunaenda Mbeya.
Okay. Mbeya. Na kule ni first time nakutana na Katarina. Mkutana naye Geita kwa mara ya kwanza kabisa.
Katarina nimekutana naye Geita ya kwa mara ya kwanza. Lakini tuna kwenye mitandao tu, lakini first time ana kwa ana tumekutana Geita.
Eh.
Wasichana wengi wa comedy ni wa kuhesabiwa sasa hivi Dar es Salaam au Tanzania nzima. Kwa nini kwa hivyo?
Kikubwa mimi kwa fikra zangu mimi naona kujiamini. Unajua mtu akishaambiwa comedian anadharaulika. Sasa sisi wewe ashumu, sisi wanaume tunaonekana jamaa mbona hivi?
Lakini comedy unajua ni kazi ya kumchesha mtu mboka nuna na jua letu la Dar es Salaam hili kazi ngumu.
Ni kazi. Sawa sawa, ni kweli ni kazi, lakini kwa sasa hivi naona watatupa heshima kwa sababu stand up comedy tunataka tuibadilishe comedy. Yaani ni comedy ni kitu kingine ambacho tofauti na wanavyofikiria.
Alafu siku hizi naona mpaka matangazo ya kampuni za simu haya, matangazo yao mengi yanakuwa kama vile ni comedy, yani vichekesho vichekesho fulani hivi.
Yeah.
Wewe kazi umeshakufanya matangazo ya labda ya simu nini?
Nishai kufanya, nifanya moja ya Airtel Ndorobo ile.
Ah, ndio robo upiga wewe?
Yeah, nilipiga mimi.
Ah, mbona siamini mtu wangu.
Kweli alafu wengi hawajui, lakini
Hebu ongea kaka kama kwenye tangazo ilivyokuwa.
ile bwana ndala shilingi ngapi? Hiyo ni shilingi 3,500. Na hiyo panga nini feni, hilo panga boy ni shilingi ngapi? Panga boy ni shilingi 3,400. Jumla shilingi ngapi? Ile tangazo nilipiga sana. Alafu mwisho wa picha naambia amina buku. Buku ndorobo. Si bora kama gazeti jipepe.
Yaani ile idea ulipata wewe mwenyewe tu yani.
Da, idea nimeandika kama idea 5 hivi tumeandika, tukaambiwa wachague, ndo akalichagua hilo.
Right, right. Man, let's go. Every day, they ask how I'm doing. Deuces up, playboy, I'm coolin', I'm coolin', I'm coolin', coolin', I'm coolin', coolin', I'm just coolin', I'm coolin', coolin', I'm coolin', coolin', every day. They ask how I'm feeling.
Unajua sasa hivi kwa ubunifu sasa hivi unalipa. Yani mtu ukiwa una idea tu sasa hivi inalipa.
Yeah, inalipa. Sasa hivi unajua sio kuongea, watu wanataka kufurahi. Yaani wafurahi wamaanisha jamaa ni hicho.
Yeah, true that, true that, true that.
Sasa ikiwa nini tangazo linaenda tu hivi na kwa watu, kwa sababu kila mtu anapiga tangazo.
Na kavu kavu. Wewe Mbagala ulianza comedy kutokea miaka hiyo au kuna kitu kingine kabla ya comedy?
Nilikuwa naimba, ni mwimbaji na nilikuwa rebo pale kwa Master J kabisa.
Ulikuwa una mpaka leo kwa Masajei?
Yeah, na Marco Chali.
Hamna. Kwa hiyo kwa mkali kiasi hicho. Mwaka kwa Masajei haendi mtu wowote.
Nilikuwa naimba sana, sema sauti sasa hivi imekufa.
Eh.
Nilikuwa naimba sana.
No. Ikaja sasa ukaacha muziki. Maana muziki unalipa kaka.
Mziki kikubwa, mziki ilikuwa process ni ndefu sana.
Eh.
Alafu sometime unaweza ukawa unaimba, yani unajua mara uende kwa DJ gani, nani si wapi. Sasa unakuta mlolongo mrefu sana, nikaamua bora nije.
Eh.
Sasa nilivyoingia huku naona imo, yani watu nikaona bora nitulie.
Kwa hiyo wewe ulikuwa una kipaji zaidi ya kimoja yani.
Yeah.
Ah, kaka, hongera sana. Sasa nyimbo yote ambayo ulitoa labda kwa Masajei au nyimbo yote ulitoa kabla ya kuacha hiyo fani ya muziki kuhamia kwenye comedy?
Kwa nyimbo nilipiga nyimbo ya Charles ile Dezo Dezo na Tunda Man featuring.
Ilikuwa inaendaje hivi?
Usipende vitu vya bure, achana na dezo dezo. Unataka vitu vikubwa kati hauna uwezo. Usipende kula vya watu kama ali sauti.
Ah, kaka, hiyo mbona iko hit song? Kwa nini sasa ukaacha? Wazee wenzako wakipata hit song ndio wanaendeleza mule mule. Wakamuacha kabisa fani.
Amna, sijaacha. Yaani uimbaji wangu sasa hivi unaingia kwenye comedy.
Kwenye
Yaani naiboresha kwenye comedy kwa sababu huku sasa natoka kwa sababu watu washanizoea ni mcheshi.
yeah, true that, true that, true that.
Kwa hiyo sitaki niwaache mafansi wangu, yani nataka niende nao sawa kwenye comedy.
Sasa hivi unapiga matangazo ya makampuni ya simu, unafanya kazi na Msipilipili, unatua kitaani, watu umeshaonja umewaacha kwamba sasa hivi superstar au inakuwaje?
Amna, sijawaacha na sitoacha kwa sababu usidharau kwako. Mimi napenda sana sehemu nilipotokea nipaheshimu.
Yeah.
Ndio maana hata wale watu ambao wananifuata, kuna watu wanapenda sana hii stand up nayopiga mimi.
Yeah.
Nikaamua bora nifungue kundi linaitwa Mwendo Sanaa Group.
Mwendo Sana Group.
Yeah, wapo kama 70.
Ha?
Watu wengi sana. Yaani Mbagala kule kitongoji chetu wapo wengi.
Kwa basi wewe rahisi kule.
Hamna, sometimes unajua nicheza sana yani matukio haya, unajua marafiki zangu sana wale hao wanaita nani.
Eh. Yeah.
Sio kama nasema hivyo nikamate, ila ni marafiki zangu.
Mbwa mwitu si nani, nilicheza nao sana, lakini sometime nikaambia jamani, huko siko huko, join huku tufanye kitu ambacho kinalipa.
Lakini yeah, today.
Hii yani ni kazi kama kazi zingine.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa huko sio au mbwa mwitu mbwa wewe umewatoa huko umefanya nao sanaa. Yeah.
Baadhi wapo kawaida tu wanapenda, ila wengi kuna wanaingia wanajichanganya changanya kwenye mambo ya kwenye vijiwe nini.
Kwa kawaida tu, yeah. Yeah.
Sasa nimewatoa wale, nikaamua bora niwaweke sehemu moja.
Ni sanaa tu au pia labda ujasiriamali mambo kama hayo, au ni sanaa tu nyumba una nili.
Sanaa uigizaji wa kawaida, na ni comedy na shakers,
Yeah. Okay.
shakers halikadhalika, kama vitu kama hivyo.
Yeah. Kwani kwa vijana 70 wote wewe unaamunuje?
Na wamudu hivyo hivyo, na wamudu. Na naomba kama support ya watu kama wanajitokeza basi watupe support, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine.
Yeah. Unafikiri vijana wengi ambao labda wanaamua mwisho wa siku wanaingia mambo hayo, wanaingia kwenye mambo ya uhalifu kama mbwa mwitu, nini ni kwa sababu kubwa?
Sababu kubwa ni ajira la kwanza, afu la pili kuto kujitambua naye mwenyewe. Unajua ikiwa ajira kama hizi, process kama hizi zinaongezeka hizi, mtu anakuwa anaacha ya.
Yeah. Kwa sana sana hizo vikundi kama hizo. Na kwa hiyo vijana wote 70 hao unafanya nao kazi.
Nafanya nao kazi.
Kuna ambao umeshaanza kuwatoa au kufanya nao show stand up au bado?
Kuna baadhi huwa nawachukuaga kama nikifanyaga show na hapa open mic ile ya kwanza kama utangulizi wazoezoe yani.
Okay.
Kuna baadhi shakers naenda nao nikitengeneza kitu cha kushake shake hivi naenda nao. Kuna baadhi kuna baadhi huwa nawafanyia viclip vya kurusha kwenye mitandao.
Ima dance dance ile.
Waonekane. Yaani najitahidi ili na wao wawe kama mimi.
Kisingeli wewe hauna kisingeli.
Visingeli vipo mbagala tena za singeli wangu.
Ndashangae wala. Sasa hivi mmefanya stand up comedy Geita, Mwanza, wapi huko?
Yeah.
Watu wanaielewa au watu hawajui kwamba ile stand up comedy au bado Watanzania hatujaelewa vizuri?
Baadhi hawaitambui. Yaani kuna baadhi, yani wachache sana hawaitambui. Kama tulivyoenda hapa Musoma tulichekesha, watu wakacheka. Ila mwisho wa picha tunasema asanteni nini, wakasema bwana bado tunataka stand up. Tukaambia stand up tushachekesha, stand up bado. Kuna baadhi wanajua, tukaambia basi Barnaba aimbe, ndo akaimba nyimbo ya stand up, stand up. Watu wakaruka nini wale tukapiga hivyo hivyo panga. Ila mara ya pili sasa ndo wakaja kujua kumbe stand up ni kusimama ile kichekesho cha wima.
Ni kusimama ila mtu. Kwa hiyo pale sio kwamba mtu unapiga piga sijui manguo sijui manini, hiyo unapiga tu mwenyewe suti nini unachekesha watu.
Yeah. Yani watu washazoea kupinda sura, kuvaa nguo mbovu, kuweka kitambi ndo kuchekesha.
Bado.
Kumbe kuchekesha ni maneno tu. Maneno, unavaa suti yako mzuri, fresh, yani unapendeza. Unajua Ulaya hakuna msanii ambaye mwenye hela kama stand up comedy.
Kweli, kweli.
Ila huku baadhi tu wanaona stand up, stand up.
Yep. Tunaanza. Lakini kaka, kama wewe umeshaanza kwenye matangazo au nini nini, tunaelekea huko. Kitambi naona kwa mbali kama kinaanza anza fulani. Okay, Mbeya umesema unaenda Mbeya. Mbeya ukumbi unaitwaje?
Ukumbi unaitwa Tugimbe.
Tugimbe.
Yeah, leo nimelipatia mali ilikuwa inanisumbua.
Tugimbe.
Hapa mtu wa Mbeya yupo alikuwa ananisikilizia.
Ah, wewe mwenyewe atokea Mbeya sema leo huko kidogo Tugimbe.
Tugimbe. Tunafanya tarehe 3 mwezi wa 6.
Mwezi wa sita. Okay.
Kiingilio kama kawaida 10,000 tu, unacheka paka basi.
Ule mwekundu ule mmoja.
Yeah, VIP 30,000. Kwa hiyo hiyo kwa sababu yako wewe unajua kucheka ni dawa, ni dawa kwa sababu watu wana stress nini, unajua mawazo nini, maradhi, ma pressure.
Mtu sana mawazo mtu.
Kwa hiyo unapocheka basi kuna vitu ambavyo vinakuingiza vitamini G. Kuna vitamini A, B, C na G. Kwa hiyo
Tugimbe, kwa hiyo Tugimbe ndio inakuwa mwezi unaokuja, mwezi wa 6.
mwezi wa 6
Okay, ambao ni tarehe 3.
tarehe 3.
Tarehe 3. Nini maana Tugimbe au
Tugimbe maana yake njoeni kwenye tukio lolote. Hasa kwenye stand up comedy.
hapo umetunga. Kwa hiyo lakini baada ya Mbeya labda wapi na wapi bado mjapanga?
Tuna Mungu akipenda Nzenji tunakuja tena nani Arusha, mikoa yote tutazunguka.
Yeah.
Coolin', I'm coolin', coolin', I'm coolin', coolin', I'm just coolin', I'm coolin', coolin', I'm coolin', coolin' every day. They ask how I'm feeling. You see the outfit, playboy, I'm chillin', I'm chillin', I'm chillin',
Tunaangalia YouTube kwenye moja ambapo panachekesha kuhusu ile mtu posta ile mtu kwamba mtu umeamka unaweza kuwa labda wa msalani, unajua mtu unajua usiku wewe, kwa hiyo ukishinda msalani umekaa hivi kufumba macho kufumbua unajikuta uko posta.
Yeah.
Hiyo wewe unalipataga wapi?
Hamna, unajua sisi stand up kama sisi fani zetu lazima tuangalie vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii yani.
Eh. Eh.
Unajua unaweza ukaenda toilet ukapata kitu unasema, hivyo assume kwa mfano ndipo kwenye toilet unatoa vitu yani tishi tishi tishi.
Yeah. Eh. Eh.
Unatoa vitu, umefumba macho, kufumbua uko posta, afu kwenye lile sanamu.
Askari monument pale.
Unaangalia sanamu afu watu kibao ndo. Unafumba macho tena kufumbua upo posta, utafanyaje? Kwa hiyo mawazo yanakuja endapo unapokuwa kwenye nani.
Wapenzi wakubwa wa stand up comedy wa kuchekeshwa ni wanaume, wanawake?
Haswa hasa wengi sana wanawake yani.
Yeah.
Wengi wanawake kwa sababu wanawake wanapenda sana kucheka.
Eh.
Na wanaume wapo lakini sio wengi sana.
Okay. Sasa okay, sasa hivi kundi unalo, vijana unasaidia. Kwa kijana ambaye sasa hivi anakuangalia, maana simu unapata nyingi sana bwana, Dogo Pepe bwana tusaidie. Sasa hivi mtu ambaye anakuangalia kwenye TV angetaka kupata msaada wako wewe, anakupataje au kwenye kundi anajiungaje kama uwezekano huo upo?
Kuna namba nimeweka kwenye Insta Dogo Pepe.
Okay. Kwa hiyo Instagram Dogo Pepe.
Insta natumia Dogo Pepe Comedian.
Yeah.
Na nini Facebook Dogo Pepe Comedian. Kwa hiyo kuna namba pale nimeweka, na wakitaka kuja kama rangi tatu pa wakishuka rangi tatu mwisho, wakiulizia Kimbangulile ama chimbu chimbu.
Mbagala rangi tatu mwishoni pale. Kimbangulile.
Ama chimbu chimbu. Huko ndo kwenye kila kitu yani watanipata tu.
Lakini kule hamna roba huko.
Waje.
Okay, mambo majina yenyewe mbona yanatisha?
Logo logo hamna sasa hivi wameelimika.
Kweli, true that, true that.
Wameelimika sasa hivi.
Unafikiri kwa hiyo akifika pale anaweza akapata msaada wako?
Kwa kimawazo kama ana ucheshi na hivyo tutabebana hivyo hivyo.
True that. Yeah.
Japokuwa sina uwezo mkubwa lakini at least nichukua nacho tutapeana basi fresh.
True that, true that, true that. Rais aliyepita, rais mstaafu JK alipromote sana sanaa ya bongo sana, yani kwa mpaka watu kashangaa imekuwa kiasi gani.
Yeah. Sana na sana.
Lakini wewe unafikiri kwa serikali ya sasa hivi, nafasi hiyo na waziri ambaye tunaye, waziri kijana, nafasi hiyo ya kupromote sanaa ikue zaidi ipo?
Na naona ipo. Na serikali hii yetu ya sasa hivi na imani kutakuwa na vitu vingi sana.
Okay.
Vingi sana. Yaani tunashukuru iendelee hivyo hivyo. Ina maana sasa hivi tunaona kuna baadhi ya wasanii wanaangaliwa kazi zao, mafanikio yao.
So,
Kwa hiyo tunaangaliwa sana sasa hivi tofauti na miaka.
juzi kati wasanii wa muziki walishinda kama bilioni fulani fulani pale, tukashangaa.
Yeah, tunashukuru sana. Yaani waendelee hivyo hivyo kutupa support kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii na wasanii tunaingiza sana pato.
Yeah, kweli kweli, yeah.
Sana sana, yani sana. Kwa hiyo lazima tuangalie kiasi fulani.
Sasa na kundi lako sasa hivi wewe umejipanga kama wewe na MC Pilipili, Pilipili Events mnafanya tours, mpo na Katarina huko na MC Pilipili mwenyewe.
Yeah.
Kundi lako wewe kuanzia sasa hivi hapa, shughuli gani ambazo umezipanga kulisaidia kuweza kusonga mbele?
Sasa hivi kuna baadhi ya movie nataka nizitoe kwa ajili ya wao wa serious.
Yeah, okay.
Na stand up wao na focus kwenye hizi ya event zangu ambazo naenda, na event zingine nitatengeneza kwa ajili yao wenyewe special for wao tu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo support, tunapenda support kwa watu na nini.
Poa, wewe umeshafanikiwa, umepiga hatua nyingi sana, lakini kwa mtu ambaye sasa kuangalia kijana ambaye bado hajapiga hatua, ningependa uangalie pale ile pale kamera pale uweze kumwambia bwana kwamba akaze msuli kama vipi.
Akaze msuri, akaze msuri sana kwa sababu usikate tamaa, kwa sababu maisha ukikata tamaa hautofika pale ulipopataka.
Tu.
Kama mimi na changamoto sana. Nilikuwa na changamoto sometime unaenda kuchekesha. Kwanza kuchekesha ni kitu kigumu sana kwenye maisha. Kwa sababu mtu anakaa kashauziwa na mkewe anakuangalia. So unataka kuchekesha chekesha. Sasa umchekeshe, asipocheka ndo hatari. Mwingine anaweza kukuangalia anaenda kuchekea nyumbani.
Yeah.
Yaani pale bongo una roli acheki pale anaenda kuchekea nyumbani. Sasa kwa mfano mchekeshe kama Mkuria.
Watu wa Kuria unajua wana taabu wale. Kwa sababu Mkuria wewe mpe nyimbo tu kama hii. Haya ya kuolewa kurudi nyumbani kutembea, mpe Mkuria aone utani.
Ehe.
Haya ya kuolewa kurudi nyumbani kutembea. Kimasomaso mwanangu msimone. Sasa huyu ndo akae pale umchekeshe kweli.
Ya kwa kazi kweli kweli.
Inakuwa kazi. Kwa hiyo kuchekesha ni kazi ngumu.
Yeah.
Na anasema kila siku sisi comedian hivyo, kwa mfano twende tukachekesha Alshababi. Siku ndo tunaambia bwana haya, wewe mchekeshaji haya njoo chekesha.
Uingie Somalia pale.
Ndo alfala chekesha. Watu na mitutu yao na ambao chekesha, si hatari. Ndo nabaki kulia baba, mimi sichekeshi baba. Anachekesha huyu, chekesha. Si ulitaka bei gani? Naambia milioni 3. Hii hapo chekesha. Hapo anafyatua moja pu. Chekesha. Unalia. Kwa hiyo kuchekesha kazi ngumu.
Yeah.
Mimi nishai kwenda show moja ya maaskari, wanajeshi.
Ah?
Hatari bwana.
Du.
Watu wamekaa pale na migonda yao wanachekesha. Unajua mwanajeshi, kuna kipindi nilipitaga sehemu ya nani ya kambi, waliandika usipite. Ndio nikaja kujua hao watata.
Ah, na akisema
Basi nimepita pale, unafanya nini? Nikamwambia mimi nafanya practical mama comedy. Kantia bawa. Nyuma ka practical nini? Nikamwambia mimi comedian. Ah, chekesha. Wewe upigwe bao, wewe ucheshi utoke wapi? Nikamwambia mimi bwana, mimi sichekeshi, naliza tu. Mbona unatuchanganya, unachekesha na lisa. Nikakimbia. Sasa tulikuwa kama watatu. Tukakimbia mwanangu.
Eh.
Kukimbia sasa mimi si ndo nilianzisha kukimbia. Yule bwana wote kawaacha. Akawa ananifuata mimi tu, ananiambia kukimbia, yani kamata, ananiambia kimbia.
Mm.
Sasa hivyo kukimbia, kimbia. Ikabidi nisaidie, ananiambia bwana kaka.
Anakimbia siwezi.
Sikimbia siwezi bwana. Kama unajua kukimbia, unajua kukimbia unajua, kimbia. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo, unajua sasa ndio wewe umwambie umchekeshe watu kama hao.
Yeah, inakuwa ngumu kidogo.
Inakuwa ngumu sana.
Today. Sasa kama kumaliza, ningependa uambie wana watu wa Mbeya, maana mimi kidogo nipata vionjo vyako, lakini mimi bado sina 10,000 japo umefanya bure na mtu anaangalia sasa hivi umefanya kwa bure, lakini kwa mtu ambaye anakaa Mbeya, wale Tombombo Tununu kule kule, wale waje ukumbi gani na siku gani, unaweza kaambia, unaongea nao pale
Yeah. Tarehe 3 mwezi wa 6 pale Tugimbe.
Tugimbe, Mbeya mjini, utakuwa huko Dogo Pepe, nani mwingine?
Tugimbe. Mbeya mjini Tugimbe. Dogo Pepe, Katarina, Barnaba, mtu wa music, Classic kama kawaida atawapigisha nini.
Barnaba Class.
Nikilala na bembeleza kwa upendo, je wewe ushai?
Unakumbushia fani kaka.
Hata sauti sasa hivi imetoka, yani sauti.
Usipoondoka wenyewe.
Zamani nilikuwa naimba kishenzi. Na Dogo Pepe takuwepo na mtu wa masauti anaitwa Oscar Nyerere.
Na oh, Oscar Nyerere pia.
Ya atakuwepo mtu wa sauti sana.
Ah, ya. Ah, mzee, timu imejaa hiyo hapo.
Yaani kila kitu pale utapata.
Full full yani. Ah.
Kikubwa wao tu waje na mbavu zao.
Na MC Pilipili hujamtaja, MC Pilipili pia anakuwepo.
MC Pilipili, no steering atakuwepo.
Au sio?
Katarina Karatu ni mwanadada wa kwanza kwa stand up comedy atakuwepo Tanzania.
Tanzania today.
Kwa hiyo tunaomba wafurike wawe wengi ili wacheke. Na mimi hapa kawaida yangu, nilishasema siku zote napoenda kwenye interview nataka nimchekeshe mtu azimike.
Yeah. Yeah.
Ndo najua pale kiwango kimepanda. Siku zote nachekesha watu wanalia, nachekesha mtu anatoka kwenye ukumbi anaenda kuchekea, yaani anavurugika, lakini naona bado ndoto yangu nataka nimzimishe mtu au niambie bwana nifungiwe, na bwana yeye sasa usichekeshe.
Yeah. Yeah.
Kidogo ndo naona yes, hapa sasa nipo mwake.
Dogo Pepe, shukrani sana kwa kuja bwana.
Yeah.
Na najua una kazi nyingi sana, lakini all in all na sanaa yako inakuwa sana, tuna appreciate sana uwezo wako.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Naomba tu anifollow kwenye Instagram Dogo Pepe TZ, Dogo Pepe Comedian TZ.
Thanks man. Yeah. Comedian.
Yeah, Instagram.
Dogo Pepe Comedian TZ.
Yeah.
Okay.
Na Facebook Dogo Pepe.
Na face. Au sio? To that. Bwana, huyo ndio Dogo Pepe. Kipaji yani mtu tumekaa hapa dakika mbili tatu lakini tumecheka sana. Kipaji hicho kinalipa, matangazo ya redio anafanya. Kwa hiyo mtu all in all ni kwamba kama unajua kwamba una uwezo fulani, una ubunifu wako, fanya sana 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 kwa kutumia ubunifu huo ili uweze kuishi mjini, au sio? Na leo ni kwamba bwana, kama wewe unahisi unaweza kitu kufanya, usubiri kesho, fanya leo. Unajua njoo maisha ni sasa hivi yani. Kwa hiyo kama unahisi kwamba wewe una idea fulani, una wazo, usiseme kwamba ni kesho nini. Yani kama unaweza fanya leo leo, na ndio watu wanafanya hivyo. Neno leo hilo hapo.
We'll stand over there and we'll all look this way. And please, nobody give them a signal, because we're leaving this up to them. And you guys are going to decide which bag you put the ice pick under.
Have you seen him do this before?
No.
No, this is brand new, Kanye, never been done.
That's why I had to scurry over here. I had to see this.
Don't worry, it'll be good.
If he fails, I'm going to leave extremely shortly after. I'm not sticking around.
Point to one of the bags. Point to one of the bags. This one?
Mm-hmm.
Fast, point, fast. You see, both bags moved, but one didn't move the same way, which means technically that I know right hand. This is a hand that I use to do everything. This is an ice pick. This hasn't been switched in or out. This has been here the whole time. Is that true?
Yeah.
Do you want to make sure it's actually what it seems to be?
No, I'm not gonna test it on myself. Yeah, that's definitely what it seems to be. Yeah.
This is complete mind over body. What they want to see, Kanye. See that? Look, ultimately in magic, that's what people care about. It's that. See? You see? That's really what they want to see.
Wow. Wow.
You can see the pressure. Clap, because then he'll clap by accident.
Want to just feel it, make sure it's actually not an illusion, Kanye.
Man, I lost my erection entirely.
Sometimes you pull it like this.
Pull it straight out. Go ahead, grab it and just pull it. You want to hold my wrist?
Ninja skills.
Just hold me steady. Pull. Go ahead, pull. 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 Done. Nothing.
Oh.
No blood, nothing, like I promised.
Crew nzima ambao tumefanya kipindi hiki kwa Mkufya, kwa Freddy ambao tuko naye studio hapa. Shukrani sana kwa wewe kuangalia vile vile. Kama umemiss kipindi mkuta mwishoni au katikati nini, wewe ingia YouTube tu pale utakiona kwenye The Avenue Mawazo Huru kwenye YouTube, utaangalia kwa muda wako wote na vyote vipindi vya nyuma ambavyo umevimiss utaviona. Lakini pia kama una maoni yako, mchango, una mawazo nini, namba yangu ya WhatsApp hapo, hit me up, Instagram, Facebook, Twitter, kote kote. Mpaka next time, naitwa Ngene Thompson. Peace and love.
Coolin', I'm coolin', coolin', I'm coolin', coolin', I'm just coolin', I'm coolin', coolin', I'm coolin', coolin', every day. They ask how I'm feeling. You see the outfit, Playboy, I'm chillin', I'm chillin', I'm chillin', chillin', I'm chillin', chillin', I'm just chillin', I'm chillin', chillin', I'm chillin', chillin'. I got my Balmain on, plus my Louis.
Sasa watu walivyopenda, yule mwenyewe akasema basi tutakuwa host.
Ah, yule mbona anaandaa hizo tuzo.
Yeah.
Sorry.
Yes, Sumari.
Samahani sana.
Mnatupata simu nasikie? Ya simu.
Da. Ya, bwana wewe, haya mambo haya hatari sana. Da. Bwana, hey, sorry sana. Okay, tunaendelea.
Coolin', I'm coolin', coolin', I'm